Kuna ujumbe ambao tayari ulikuwa umetayarishwa na ni kijembe na ni jeuri ambayo amekuwa akiendelea kujimwambafai rais wa nchi ya Marekani Donald Trump, ambaye amekuwa akijikuta kama yeye ndo godfather, ama pia naweza nikasema kabisa kwamba yeye ndo kila kitu katika ulimwengu hivi sasa. Na ujumbe huu nitausoma kama ifuatavyo, na pia nitazungumza mawili matatu kwa kuelezea zaidi ni nini anamaanisha, ama pia lengo lake kwa hivi sasa ni kutaka nini kwa nchi ya Iran, na katika vita ambayo ilikuwa haimuhusu, lakini yeye ameshaingilia kwa sababu tu Iran hakuweza kukubali makubaliano yake pamoja na kile ambacho walikuwa wameweza kukubaliana. Basi ndo maana mwisho wa siku amejikuta hata kama vita ilikuwa inamuhusu Muisrael, lakini yeye ametia mkono kwa sababu Israel ni mtu wake wa karibu. Ujumbe huu nitasoma kama ifuatavyo. Aliandika hivi: We have completed our very successful attack on the 3 nuclear sites in Iran, including Fordow, Natanz and Isfahan. All planes are now outside of Iran airspace. A full payload of bombs was dropped on the primary sites. A Fordow, all planes are safely on their way home. Sasa kiuhalisia tambo zimekuwa ni nyingi na amekuwa kila anachokifanya amekuwa akiweka uthibitisho hadharani kwamba yeye ndo aliyehusika. Ni jambo la ajabu sana, yani kuona Trump kwamba vita ambayo haimuhusu alafu yeye anaingilia, alafu anatangaza hadharani kwamba labda alitumia ni nuclear bombs ambazo yeye kama yeye katika mashambulizi ambayo aliweza kuyafanya kusudi katika nchi ya Iran, na aliweza kutaja pia maeneo ambayo yeye kama yeye alikuwa ameshashambulia ikiwa ni eneo la Fordow, Natanz na Isfahan, na unaambiwa ndege zote kwa sasa ziko nje, yani zimeondoka nchi ya Iran, na hizo zilikuwa ni ndege za mashambulizi zilizotoka nchi ya Marekani kuelekea katika nchi ya Iran. Kwa hiyo ni swala ambalo anaamini kabisa kwamba kwa sasa hivi Iran huenda ikawa ni safe, yani iko salama salimini ikiwa katika eneo la Fordow ambao wanaamini kwa sasa huenda likawa na amani, kwa sababu kile alichokuwa amekikusudia ameshakifanya na tayari huenda kikawapa amani nchi ya Marekani. Hii ni dhahiri shahiri kabisa kwamba Donald Trump anachokitaka ni kuonekana kwamba yeye ni godfather wa ulimwengu hapa, yani kiuhalisia katika mataifa amekuwa yeye ndo kama controller na anataka yeye asujudiwe katika kile anachokitaka, na ndio maana limekuwa ni swala la ajabu sana kuona kwamba vita haimuhusu alafu yeye anaingilia na mwisho wa siku anaendelea kuposti na kuandika vijembe kama kawaida. Cha msingi bwana, tukutane katika idara ya Midfield Comment Section. Hii ni Hatuboi Media.